So when I was still young,
Akiwa mtoto mchanga,
I liked swimming.
akapenda kuswimu kwa watu.
Swimming in the river.
Swimming akiwa kwa mto.
So I told my mom that I want to go to swim.
Akaambia mama yake kwa sababu anataka kwenda kuoka.
And I looked at my girlfriends.
Akaamua angalie girlfriend wake waende waoke wote.
I went to swim.
Wakaenda kupika maji.
Actually, I was good in swimming.
Alikuwa mzuri sana kupika maji.
And when I was swimming, she fainted.
Akiwa anapika maji msichana akafaint.
Swimming, she fainted.
Akampika maji akafaint.
And I realized the cause as to why she's fainting.
Akaona shida yenye nafanya msichana anafaint.
Oh, she was so weak.
Alikuwa weak.
She was so weak.
Alikuwa
When I touched her shoulder,
akamshika kwa mabega.
When I touched her shoulder, I decided to pray for her.
Akashika mabega yake, Akaamua tu akamlalia.
Oh, she became obsessed.
Akakuwa confused.
Obsessed, obsessed, obsessed.
Inaitwaje? Obsessed.
Yeah.
Obsessed inaitwa.
Ni hiyo tu yenye unaongea sasa, unataka tena nyingine.
Confused.
Mimi ni Kiingereza naelewa tu venye iko hivyo.
Sawa sawa.
Amen.
Amen.
So let me tell you, my friend Sipati.
Wacha nikwambie rafiki yangu, nimechapa huyo msichana.
Hata nilikwambia nikitafuta pesa sipati.
Hata akisema anatafuta pesa hapati.
Kumbe wewe ndio unaitwa Sipati.
Mimi ndio naitwa Sipati Mr. Pepeta aka bwana nataka saa hii.
Sasa unataka nini? Unataka nini? Unataka ushirika? Guys, be careful with this man.
Nilikuwa na choke tu.
Oh, wewe nakujua. Sasa waambie pole.
Pole waumini.
So guys, be careful with this man.
Be careful with this man.
Watch him out.
Watch him out.
Wewe sasa nini unafanya? Ni nini unacheka? Nini unafanya? Nini unafanya? Watch him out.
Mwangalie ukiwa nje.
Siwezi endelea.
Basi.
Siwezi endelea.
Leo unaona leo ni siku ya wakeni.
Sasa washiriki wakicheza wakicheka hivi, wakicheka hivi. Angalia venye wamepoeka. Hii sadaka itatoka kweli? Hii sadaka itatoka.
Ah, wewe
Na wewe hata hakuna siku umewahi kuja na sadaka.
Kwani inakuwa?
Alafu translation pia nakushinda.
Wewe fanya hivi pastor. Mimi kitu yenye unaweza nisaidia, wache tuendelee. Unajua mchele iko na hivyo sasa wanatuita na tushamaliza.
Kumbe akili yako iko kwa mchele, angalia. Tuko na wewe hapa tena akili iko kwa mchele kwani?
Kwanza wameunguisha sana ukali.
Unafikiria kula, wewe enda ukule kwanza ndio utarudi. Enda ukule kwanza ndio utarudi.
Mara moja.
Sibati unajua nini? Amen, kwa sababu ya ubiri. Kwa sababu ya ubiri.
Yes.
So I love you all.
Akasema anawapenda kila mtu hapa.
And I love all women.
Aka hey, basi anapenda wanawake wote kwa kanisa.
I'm not lying.
Adanganyi. Anapiganga wote.
Sasa si hawa. All women, all women, si hawa.
Sasa wewe umeanza kukatia hata pipi yangu pia pastor.
Kwani si mwana toka hapo.
Wewe twende nyumbani, my dear.